فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Auliza muulizaji, nini hukmu ya mwanamke ambaye amechoma sindano ya kuzuia uzazi kabla ya kuolewa kwa lengo la kwamba anataka amtazame kwanza mume kama anafaa kuwa baba wa watoto watakaowazaa? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Jawabu, kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anampa amtakaye watoto wa kike na humpa amtakaye watoto wa kiume na humpa amtakaye kwa kumchanganyishia wa kiume na wa kike na humfanya amtakaye kuwa ni tasa hazai. Mwanamke katika hali kama hii ya swali lilokuja hana haki ya kuzuia uzazi ili kwanza atazame tabia za mume zitakuwa namna gani katika ulezi wa atachokizaa. Hiyo ni tadakhul au tataful fi ilmi alghaibi, ni kuingilia mamlaka ya elimu ya mambo yaliyofichikana, na hiyo ni elimu anayejua Mwenyezi Mungu peke yake. Farubama dhahara aksu ma khafiya fi zawji khilal fatrati tajriba, wa hadha ghairu sahih taban, la aqlan wala shar'an. Na huenda ikadhihirika hali ambayo undani wake si hivyo ilivyodhihirika. Huenda mke akaona kwamba mume yuko sawa, ikiwa atazaa na mumewe itakuwa yuko hivi, kumbe ikawa undani ni tofauti na vile. Kwa hivyo haifai kufanya hivyo, na ni dhambi na ni kukiuka maadili sahihi ya ndoa katika Uislamu na kukiuka pia hekima ya ndoa. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanakahu takatharu, waneni ili mpate kuzaliana kwa wingi zaidi. Na pia zimekuja hadithi kuzungumzia namna ya kuchagua mume, kuchagua mke. Kwa maana hiyo vigezo vile vinatosheleza kuwa ni sababu ya kumkubali mume, na si kusema kwamba azuie uzazi asizae kwanza ili amuone kama ataweza kulea au hatoweza. Na kuna hali katika ulezi pia, yani katika kulea watoto hutokezea mabadiliko kwa mujibu wa tabia za mtoto zinavyokuja. Huenda baba akawa ni mpole katika siku za kawaida, lakini baadaye mtoto akikua kidogo hivi akabadilika kuwa mkali kwa mujibu wa tabia. Kwa hivyo hilo swala si la kudhibitika kwa sababu ya kuzuia uzazi kwa muda ili aone kwanza, hakuna cha kuonekana, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuingia katika ndoa kwa kuchagua mume au mke katika misingi sahihi iliyoteuliwa na kupendekezwa na kuelekezwa na dini yetu ya Kiislamu. Wallahu ta'ala a'lam.